Kama sehemu ya kuhitimisha haya madai ya wanawake kwenye masuala ya ardhi, wanawake hawa watapanda mlima Uluguru ambako ni kama ishara ya kwamba wanaweza, ndio maana wameweza kupanda mlima, lakini pia kupaza sauti kwamba wafanya maamuzi na wadau mbalimbali wanaohusika na swala la haki ya ardhi kwa wanawake wa pembezoni waweze kusikia. Kwa kuwa juu ya mlima ina ishara ya kwamba sauti iende mbali zaidi.
Wale ambao watakuwa wanakwenda kupanda mlima Kilimanjaro, kuna mambo ya kujiandaa. Kujiandaa kimwili, kwa sababu ni zoezi ambalo linahitaji maandalizi, mazoezi, angalau uwe unatembea hata kwa muda wa saa 1 kwa siku, kwa sababu unatakiwa utengeneze pumzi zako vizuri. Mwambie daktari kwamba unakwenda unafanya maandalizi kwenda kupanda mlima Kilimanjaro, kwa hiyo wakucheki afya yako na wajue kama uko salama. Kitu tunachokwenda kukifanya leo mlima Uluguru ni maandalizi kuelekea Kilimanjaro. Na kwa nini Kilimanjaro? Wanawake tuna matatizo mengi yanahusiana na masuala ya ardhi. Tunataka mabadiliko kulingana na hayo maazimio ambayo tumeandaa.
Sisi ni wanawake ambao tumeamua kupaza sauti zetu, na hapa tumefika tukiwa tunatoka kupanda mlima wa Uluguru kuonyesha ishara kwamba wanawake tunataka kuendelea na tutafikia hatua ya kupanda mlima Kilimanjaro katika kupaza sauti zetu. Na hata hivyo, ndugu viongozi, tumeamua kuingia na ishara kwamba sisi ni wakulima wadogo. Ndio maana mnaona hapa tuna nyanya na tuna viazi kuonyesha kwamba sisi ni wakulima wadogo. Lakini vile vile tuna mabango ya ambayo yanaonyesha mazao yanayolimwa kwenye kanda za pwani, tukianza na karafuu kama mnavyoona hapo, lakini pia tupo mpaka mkoa wa Mtwara na mkoa wa Lindi ambao wanalima korosho. Kwenye bango letu mnaona kuna korosho, lakini vile vile tuna mananasi. Sisi ni wakulima wadogo wadogo. Mabango yetu ni mengi sana, lakini tayasema kwa uchache. Kikubwa tunasema madai ya wanawake tuishio maeneo ya pwani kama vile Kilwa, Mafia, Morogoro, Unguja, Pemba, wote tunasema kwamba wawekezaji waelekezwe kujenga viwanda vya usindikaji wa mazao yatokanayo na maeneo ya pwani au baharini. Tunapoambiwa viwanda, basi tushirikishwe kuangalia maeneo yetu tunalima nini na tunahitaji kitu gani.
Tumetoka kwenye kupanda mlima Uluguru ambapo tulikuwa tunaonyesha ishara ya kuonyesha kwamba jinsi gani wanawake tunaweza kudai, kuwasilisha madai yetu kwenu viongozi wa serikali. Mkoa wa Mbeya, bango letu la wanawake lina wanawake wakulima wa pembezoni. Sisi tuna dai letu, nafasi ya mwanamke katika uchumi wa viwanda uko wapi? Na tukiangalia zaidi hapa tuna ushahidi wa mazao ambayo mwanamke amevuja jasho kwa msimu mzima, lakini hakuna matokeo ambayo anaweza kuyapata mwanamke. Kwa hiyo tunauliza, uchumi wa viwanda kwa wanawake wakulima wadogo uko wapi? Kwa maana kwamba tunahitaji viwanda vidogo Ambavyo vitatusaidia kusindika mazao yetu kama wakulima huko vijijini, kwa sababu hata mjini chakula kinatoka vijijini, lakini mwanamke huyu anayezalisha leo hii ndio maskini kati ya watu wa kipato cha chini kabisa, mwanamke ndio wa kwanza. Lakini kuna madai ya wanawake toka Shinyanga ambayo yanaeleza kwamba wanawake washirikishwe kuwa na sauti katika kupanga bei, upangaji wa bei. Mara nyingi kwenye mazao yetu tumekuwa wazalishaji kuanzia mchakato wa kulima, kuandaa shamba, kulima, lakini mwisho wa siku kile kinachozalisha shambani mwanamke hahusiki kupanga bei na anakuja kupangiwa. Kwa nini mazao ya mifugo kwa mfano ng'ombe, yule mfugaji ndio anayepanga bei? Kwa nini kwenye mazao kama nyanya, viazi na mazao mengine kama pamba, kwa nini wanawake wasipange bei ili kumkomboa mwanamke pamoja na watoto? Ndio maana leo hii ukiangalia mwanamke ana mzigo mkubwa. Kwa mfano ikitokea mimba za utotoni, jukumu hili ni la mwanamke. Na hata tunapoongelea uchumi umepanda, sijajua tunaangalia vigezo vipi wakati mimba za utotoni bado ni nyingi na mwanamke huyu bado anatembea umbali mrefu kutafuta rasilimali maji, kutafuta huduma za afya. Madai ya wanawake wa Shinyanga wakulima waliotoka pembezoni kule Mara wanahoji serikali ijenge viwanda na kumwezesha mkulima mwanamke kupata masoko ya kuuzia mazao. Ushahidi wetu hatuna, sitaeleza mengi, maana yake mfano mwingine ni huu. Tuna viazi huko Mbeya tunauza bei ambayo haimlipi mkulima. Tuna mazao mengine yanayoharibika kama mboga mboga, tungeweza kupata godauni ambalo ni baridi, yani horticulture, ambayo mazao yake yakihifadhiwa mle yanaweza kukaa hata miezi 4 5 yakiwa salama na yakiwa kwenye ubora, yakaweza kuuzwa kwa soko na bei itakayomlipa mkulima.
Mmepanda mlima kwa sababu maalum. Sababu hiyo ni kupaza sauti na chochote, yani wanasema ukiwa juu ya mlima, yani unaona vizuri sana chini, na wale wa chini wanakuona vizuri kule juu. Kwa hiyo unachokisema ni rahisi kusikika, unachokitenda ni rahisi pia kuonekana. Kwa hiyo kwa kupanda kwenu mlima pia tumeona hayo madai au mapendekezo yenu au maombi yenu kwa serikali yenu ya kwamba mnahitaji kushirikishwa katika upangaji wa bei za mazao mbalimbali yakiwemo ya kilimo na vinginevyo, lakini mnaomba serikali kuwekeza kwa wakulima wadogo wadogo badala ya wale wakubwa wakubwa ambao wanamiliki mashamba makubwa, hatimaye kina mama wanakosa haki za kumiliki ardhi. Lakini mmependekeza pia viwanda vijengwe, viwanda ambavyo vinaendana na aina ya mazao ambayo yanazalishwa katika maeneo husika. Kingine ni kwamba umiliki wa ardhi mmesahaulika sana. Masoko nalo pia kama serikali tumelipokea, kuangalia zile sheria kandamizi mama, na kuahidi pia tutaisimamia. Lugha za kimikataba au lugha za kisheria nazo pia tutaziangalia. Pembejeo nacho ni moja kilio chenu, lakini 10% zile za kwenye bajeti ya Wizara ya Kilimo, lakini pia nawaongezea, mmesahau kwamba kuna 5% ya bajeti za halmashauri zote nchini ni kwa ajili ya kina mama.
Wanawake wote tunadai utekelezaji wa sheria zinazotoa haki kwa wanawake. Maamuzi ni haki yetu, kumiliki ni haki yetu, maamuzi ni haki yetu, kumiliki ni haki yetu. Wakulima wote, serikali tenga bajeti kusaidia mabadiliko ya tabia nchi.
Kwa kweli nimejisikia vizuri sana kupanda mlima leo. Nimejisikia faraja na nimejisikia kuwa mshiriki mmojawapo katika wanawake ambao tunatetea haki zetu Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa katika kupanda mlima huu nimejisikia na mimi katika wanawake shujaa waliopanda mlima huu pamoja na mimi, na nimejisikia kwamba niko vizuri katika kutetea haki na sitorudi nyuma hata baada ya kushuka kwenye huu mlima.
Na kwa njia hii ya majaribio ya kupanda huu mlima ni kuhakikisha kwamba kina mama tunaweza kwa hali zote kuongoza, kufanya shughuli zozote. Kwa hiyo nimefurahia sana kupata haki Ya kuweza kushiriki katika kupanda mlima huu.
Nimejifunza kwamba wanawake kwa pamoja tunatakiwa tuwe na ujasiri, tuwe na ushupavu na ukakamavu ili tuweze kufanya jambo ambalo tumelipanga kwa pamoja.
Haki haiwezi kupatikana kiurahisi na haki haiwezi kupatikana bila kuidai. Lazima tuidai na lazima tuumie kudai haki zetu. Lengo letu viongozi wote wasikie na jamii kwa ujumla itambue na hata wanaume watambue kama wanawake sasa wako imara kudai haki zao.